Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Basi historia yetu ya mapenzi ilianzia hapo, na alikuwa akinipa zawadi nyingi mpaka nyumbani. Mzazi wangu, wazazi wangu walikuwa wakinishangaa kuona nimebadilisha hata mavazi, hata jinsi ya kuongea. Kwa kuwa nilikuwa naongea vitu ambavyo ni kama vile anaongea mtu mzima.
Maganga, hapo umeniacha kidogo.
Naam.
Ulisema kwamba kuna siku alikuita chumbani. Alikuita chumbani, akaanza kukushikashika. Mwenyewe ukasisimka. Unataka uniambie hakuna kilichoendelea?
Kiliendelea kitu, ndio maana nimekuambia kwamba baada ya kunishika sehemu fulani hivi nikajikuta ninaingia katika dunia nyingine, yani dunia nyingine ndio yale mambo sasa ambayo dunia simama, watoto watelemke, basi wakubwa waendelee na safari.
Awe.
Yeah.
Dunia.
Mnibo, siwezi kukuficha, nilibadilisha paka mtindo wa maisha nyumbani
Ndio. Kupitia dunia mpya.
kupitia dunia mpya ya mapenzi. Lakini kitu ambacho kilichokuja kutokea baadaye, hapo ndipo niliyachukia mapenzi, hasa kuwapenda watu wazima.
Kwa hivyo unahakiki kwamba mapenzi hayana mwenyewe.
Upande mwingine ni kama mapenzi yana mwenyewe. Yana wenyewe. Ndio maana nakwambia kwamba baada ya kuendelea na mahusiano yale, kuna kitu kilitokea baadaye mpaka nikajikuta sitamani tena kuingia katika mahusiano, hasa na wakina mama watu wazima. Unajua nini kilitokea?
Hapo sasa ndio tunataka utudadavulie nini kilitokea.
Hakuwaigi kuniambia kwamba alikuwa ni mke wa mtu. Hakuwaigi. Kumbe alikuwa ni mke wa mtu, na mume wake yeye hufanya biashara za nje ya nchi mara nyingi. Hivyo mume wake alikuwa amesafiri safari ndefu kwenda nchi ya mbali mambali. Sikujua ni nchi ya mbali mambali umbali kiasi gani. Lakini kumbe mume wake alikuwa ameanza kuhisi jambo kwamba mke wake anamsaliti. Basi alivyokuwa amemuaga kwamba anaenda nchi za nje, kumbe hakuenda.
Ina maana ulivyomuona yeye ni mtu mzima, wewe ulilegezwa tu na ile dunia mpya, hukuhisi chochote kwamba anaweza akawa mke wa mtu, eh? Ni mtu mzima tayari, eh? Angewezaje kufikia uzima ule? Hana mume, eh? Hana wa kumshika kumpetipeti kama alivyokupetipeti wewe, eh? Maganga vipi bwana?
Huenda na umri ulichangia. Katika umri ule sikuwaza ya iko unachokisema. Sikuwaza kabisa kwamba atakuwa ni mke wa mtu. Sikuwaza Mnibo. Mnibo, kwani wewe hujawahi kuingia katika mapenzi dada yangu?
We, hapo pengine.
Mapenzi ya juu wewe? Kwani mapenzi unaisahau hatari, hata kama ukikumbushwa kwa wakati huo huo unaweza kukumbushwa. Huwezi amini. Mimi ilifikia wakati natoroka, yani nyumbani silali nyumbani. Ilifikia wakati silali nyumbani, nalala kwa yule mwanamke. Basi siku moja wakati nimelala ndani kwa yule mwanamke, kumbe hiyo siku ndio hiyo siku ambayo mume wake anakuja kufumania.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Love Psychology, Maganga anatuambia kwamba alikuwa dunia mpya na sasa akajikuta anaenda kufumaniwa. Tuendelee kumsikiliza Maganga, ilikuwaje kuwaje? Sijui alikuwa ndani ya ile mambo ile.
Ulikuwepo kama ulikuwepo vile yani. Kazi ilikuwa imeshaanza.
Love psychology.
Na alikuwa akiniambia yule mwanamke kwamba Pasco, nimekufungulia ulimwengu wa dunia yangu ya mapenzi. Kila kilicho cha kwangu ni cha kwako mpenzi. Usitetemeke wala moyo wako usiwe na hofu. Mimi nipo kwa ajili yako. Hebu nitazame. Alikuwa akiongea yeye, huwezi amini. Ananiambia hebu nitazame.
Wakati huo ananiambia hajavaa nguo hata moja, alikuwa ni mweupe nikimtazama umbile yake. Mimi ndo hoi bin Taban. Naambia mimi nipo kwa ajili yako. Wakati tunaendelea kuongea maneno hayo, basi tuliingia katika dunia nyingine ili kuweza kuisherehekea hiyo dunia. Wakati tuko katika furaha hiyo, nilisikia mlango ukigongwa. Jumba hilo kubwa lilikuwa lina mlinzi. Kulikuwa na mlinzi Mnibo.
Ndio, ndio.
Mpenzi wangu akadhani kwamba mlinzi anagonga kuna dharura, kwa sababu mume wake alikuwa hayupo katika eneo hilo. Alikuwa hayupo kabisa. Alikuwa kasafiri kama nilivyokuambia. Kumbe alikuwa kamdanganya, alikuwa hajasafiri. Huwezi amini Mnibo, alitoka kana kakanga kale mlangoni pale, kwa sababu mlinzi alikuwa kashamfungulia milango ya nani. Ule mlango wa sebuleni ulikuwa uko wazi tu, kwa sababu tuko wenyewe tunajiachia. Sasa mume wake akaja mpaka kwenye ule mlango ambao mimi na yule mwanamke tulikuwa tumo mule ndani. Mimi niko kama jinsi nilivyozaliwa.
Unasherehekea dunia mwenyewe.
Sasa utasherehekea una nguo Mnibo? Utasherehekea una nguo? Basi yeye akachukua
Yeah, inawezekana ukiwa na nguo unaweza ukasherehekea dunia.
watoto hao.
Ah, wewe.
Watu wazima hawezi bwana Mnibo.
Okay.
Yeye akachukua kanga akajifunga. Baada ya kujifunga ile kanga, akafungua uso kwa uso na mume wake.
Wapenzi watazamaji wa channel yetu, channel yetu pendwa, channel ya ERTV, katika kipindi chetu cha Love Psychology. Tunapenda sana kuwasisitiza msisahau kusubscribe, kushare, kulike, kukomenti. Bonyeza kengele uweze kupata notifications zetu zote. Utatupata kila siku na muda kama huu utakutana na kipindi cha Love Psychology. Mida mingine utakutana na vipindi vingi ambavyo vinaendelea katika chaneli yetu pendwa, chaneli ya ERTV. Usisahau na kusisitiza sana. Ni mimi mtangazaji wako Nuria Mnibo akiambatana na
Mimi niko hapa, jina langu naitwa Pasco, jina ambalo nilipewa na wazazi wangu bila kushirikishwa, lakini ile jina ambalo mara nyingi
bila kusahau hapa tulipoishia katika kipindi hiki cha Love Psychology kitaendelea Jumamosi nyingine na muda kama huu. Karibu sana, uwepo wako ndio maendeleo ya vipindi vyetu vingine, vipindi pendwa na mida ambayo itakuwa katika wakati murwa na muda ambao ni muafaka. Karibuni sana. Ni Love Psychology. Mnibo, kwaheri.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.